Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe
Pia kichana hivi na ubingwa wa Afrika kuhakikisha kwamba wanabeba taji hilo. Ndio malengo makubwa zaidi ya kikosi cha Simba ambayo wanayokusudia. Kuhusiana na ligi kuu, naweza nikasema sina tatizo au nina tatizo kwa wakati mwingine kutokana na vikosi vilivyosajili katika kipindi hichi, lakini pia kuhusiana na kombe la Afrika tunasemaje kwamba upande wa Simba kwamba wanachokitafuta target yao, main target ni kuhakikisha kwamba wamebeba taji hilo la maklabu bingwa barani Afrika. Je, itawezekana kwa swala hili?
Kwa nafasi iliyopo kwa maana ligi kuu kama nilivyozungumza, nafasi wanaweza kaa nayo ya kutetea hilo taji kwa ligi kuu, lakini kwa upande wa mechi za kimataifa bado naona wanapata shaka kidogo namna ambavyo watakavyokuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na klabu kubwa ambayo tayari imekwisha jiwekeza. Nafikiri kwa hao malengo yao kwa msimu huu ndio anaweza kusema wamejiwekea malengo makubwa sana kuliko uwezo wao, kwa sababu uhalisia bado sioni nafasi ya Simba kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, na kama atafanya vizuri basi wana uwezo wa kufika hata hatua ya nusu fainali, kwa maana kwamba ambapo walifikia msimu uliopita. Lakini kwenda kuwaona wakiendelea kwenda kutwaa ubingwa wa CAF bado naona wanahitaji kuwa na kazi kubwa sana. Kuwa na kazi kubwa maana yake kwamba lazima wakae chini, mipango ile ya muda mrefu sana, kwa maana kwamba muda huu ambao wameufanya ni muda mfupi. Tayari uwekezaji ambao uliingia ni msimu mmoja. Sasa msimu mmoja unaiona Simba ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana katika msimu wa 2017 2018 kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana kwamba ya CAF, lakini hata kwenye mashindano ya ligi ya maana ligi ya ndani. Sasa hii ni hatua mojawapo. Nafikiri kwa msimu huu wanahitaji kufika hata nusu fainali ya CAF kwa maana kwamba barani Afrika. Sasa hivi vitu vinahitaji uwezo wa wachezaji waliokuwa nao na aina mwalimu waliokuwa nao, inaonekana kuwa ni mwalimu ambaye anajitambua, na hasa kikosi alichokuwa nacho kimetoka mataifa mengi ambayo yanasifika kisoka na wana uwezo wa kupambana. Lakini je, uwanjani huwa wana timu nyingine, kwa sababu tayari unakwenda kuwapata ambao mtu anakwenda kupambana kama Esperance, Wydad Casablanca. Sasa hivi vilabu ukivitaja.
Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe.